Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na darasa letu la sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo, na sasa tuko kwenye herufi L, mwanaume. Ikiwa kama mtoto wa kiume umezaliwa umepewa jina linaloanza na herufi L, basi utakuwa ni mtoto ambaye kuanzia uzaliwa wako unakuwa na changamoto nyingi za magonjwa. Na hii helo hii, kama utapewa jina la L ambalo utakaa nalo labda katika mwaka mmoja, miwili, mitatu, hata kama utapewa jina lingine baadaye, lakini jina hili linaloanza na herufi L litakuwa ni jina ambalo linakubeba sana katika maisha yako, na ndio utakuwa jina linalobeba nyota yako, ambayo nyota namba 12 katika zile nyota 12, hii ndio ya 12, na ni nyota ya samaki, sayari ya maji, maji kama ilivyokuwa maji machafu. Kumbuka samaki mwenyewe ana shombo na maji machafu ni maji ambayo yanatoa harufu. Kwa hiyo hii ni nyota ambayo inakuwa na dhohari nyingi. Katika hali yake ni kwamba kuanzia mtoto mdogo anaweza kuwa anaumwaumwa magonjwa tofauti tofauti, na hata kati anaendelea kukua kabla ya miaka 25 anaweza kuwa na changamoto nyingi sana za magonjwa. Kuanzia miaka 25 kushuka chini nategemea kuwa na magonjwa tofauti tofauti, magonjwa kama vile magonjwa ya kichawichawi ya kimajini, magonjwa ya mazongi mazongi, ni mtu ambaye anaweza kuyapata sana, lakini vile vile ni mtoto ambaye anaweza kupata kesi kesi. Kesi kesi hizi mpaka hata ukiwa umri wa utu uzima, lakini utotoni zinakuwa nyingi. Kesi ambazo nyingine unatenda na nyingine unasingiziwa, lakini zote zinakubalika kwamba wewe ni umefanya. Ni kesi ambazo unazipata sana sana. Ni kesi ambazo unaweza ukazipata labda shuleni, nyumbani au kwa mjumbe, mpaka kufika ngazi hizo za juu, labda mahakamani na sehemu nyingine. Hali hii inampata sana kijana atakayepewa jina la na herufi L, na ni moja katika watu ambao hata shuleni anaweza asifanye vizuri wakati mwingine, au ikiwa bahati yake anaweza akafanya vizuri, lakini ni watu ambao anaweza akasoma vizuri na ikawa ngumu sana kupata kazi, kupata ajira, na kwa swala gumu sana. Ni mtu ambaye pia amepewa bahati nzuri katika kauli, akisema kama akiwa kwenye kikao akatoa hukumu yeye, basi hiyo hukumu inakuwa imepita na inakuwa imekubalika, inakuwa haipingwi. Ni mtu anayesikilizwa sana kwenye kikao, ni mpenda ukweli, anajieleza ukweli pia, lakini katika hizo si bahati yake, hata kama anaeleza ukweli, lakini watu ni rahisi kumuona muongo na wakageuza ukweli wake kuwa uongo, hali ya kuwa kwamba amezungumza ukweli. Wana changamoto ya kutengeneza maisha katika umri kuanzia miaka 25 kushuka chini. Yaani kuanzia mwaka wa kwanza kuzaliwa mpaka anafika miaka 25 ni wakati bado mgumu sana katika kutengeneza maisha yawe vizuri. Anakuwa anayumba sana katika vipato, riziki mbalimbali, anakuwa ni mtu ambaye anayumba yumba sana katika kipato. Ili atengeneze kipato anatakiwa kufika miaka 25 kwenda juu. Lakini kabla miaka 25 kwenda chini ni wakati mgumu sana na anayumba sana katika kupata kipato kizuri. Na vizuri zaidi kama atajitambua mwanaume mwenye kupewa jina linaloanza na herufi L akaoa mwanamke, hata kama akaishi naye mbali, lakini awe na mwanamke nyumbani, itamsaidia kutengeneza maisha yawe mazuri. Lakini kama atakuwa hana mwanamke, basi atakuwa anayumbayumba sana kupata kipato kiwe kizuri. Ni moja katika wanaume ambao unaweza ukaona kwamba yuko tayari kutumia pesa yake kusaidia watu wengine hata kuliko familia yake. Anapenda haki, anajali, ana huruma, na katika huruma yake ndo kama anachozungumza kwamba anaweza kutumia pesa labda kusaidia watoto wa ndugu zake, labda kusaidia majirani, lakini akasahau kusaidia hata familia yake. Ni sayari ya maji katika nyota namba 12, nyota ya samaki. Inakuwa na changamoto nyingi za kiafya na maradhi na matatizo nyingi sana, na ni moja katika watu ambao pia unaweza ukakuta wengi wao wanakuwa majambazi, wanakuwa wezi, wanakuwa na vitendo vingi vya uovu, maisha yao unakuta haeleweki. Inawezekana amesoma sana lakini yupo yupo tu, hajui hata anachokifanya. Au akapata kazi nzuri akaacha kazi ghafla, au akafukuzwa kazi, Au akafanya kosa dogo likamfukuzisha kazi kuliko mwenzie alifanya kosa kubwa kwenye ofisi hiyo hiyo moja, lakini akapewa barua ya onyo na kesi ikaisha. Hii ni nyota ambayo mara nyingi inakuwa na changamoto za kuharibikiwa. Mara nyingi mambo yao yanakuwa hayaendi kama wao wanavyotaka, na ni watu ambao hawafikirii sana wanapokuwa na pesa. Anaweza kufanya kitu anajikuta kafanya tu pasipo kuzingatia vizuri, na akakuta amefanya kitu ambacho hakina msingi katika kuendesha maisha yake. Ni nyota ya sayari ya maji na ina uadui na sayari ya moto na sayari ya upepo. Ili kuoa na apate mwanamke bora, mwanamke anayefaa, basi ni vizuri akachukua mwanamke ambaye anaendana naye kisayari, ambao ni sayari ya udongo. Lakini kama atachukua mwanamke anayetokana na sayari ya moto, itakuwa amechukua mwanamke sio sahihi kwake, yani kama vile AMY, EQ, IU. Hao ni watu wa sayari ya moto. Kwa kama mke wake atatokana na sayari ya moto, atachukua mwanamke ambaye sio sahihi na yeye, na inaweza kumletea shida au maugomvi ugomvi akawa makubwa, kama vile tunavyozungumza kwamba kwenye nyota yake, kwenye ndoa yake huwa ndoa haitulii, inakuwa ni ndoa yenye misukosuko, magomvi ugomvi, makelele makelele, inakuwa makubwa sana katika ndoa yake kuliko utulivu. Sasa sayari ya moto ni sayari ya adui. Kwa hiyo uzingatiwe kama wewe ni mwanaume, kijana umepewa jina linaloanza na herufi L, hakikisha hili kabisa kwamba sayari ya moto ni sayari ya adui na wewe. Kwa hiyo usichukue sayari hii A M Y E U E E Q I U. Sayari ya upepo pia ni sayari ya adui na wewe. Sayari ya upepo kama vile C O G S K W, hizo ni sayari ya upepo. Na kama utachukua mwanamke anatokana na sayari ya upepo, changamoto pia zitakuwa kubwa sana ndani ya nyumba na mambo mengi yatakuwa hayaendani. Kuna wakati mtashindwa kabisa kuelewana. Lakini vizuri kama utajaliwa kupata sayari ya udongo kama vile BNZ, JV, FR. Hiyo itakuwa ni sayari ya udongo, na hapo utaweza kupata mwanamke anaendana na wewe. Lakini vile vile katika sayari ya udongo uzingatie kama utamchukua F au R, matatizo yatakuwa ni makubwa tu, kwa sababu naye ni nyota yenye changamoto sana. Lakini kama utachukua J au V itakuwa bora zaidi, itakuwa afadhali, kwa sababu J au V ni watu wenye akili, kwa wana uwezo mzuri wa kukuvumilia. Kama itakuwa B au Z, BNZ, hii ni nyota ya udongo pia, lakini changamoto za hapa na pale zitakuwepo, lakini at least kuliko kama utafeli kuchukua watu wengine. Na ukifeli sana unaweza kurudi kuchukua sayari ya maji kama vile DP, itakusaidia. Lakini kama utachukua maji ambao ni H na T au L kama wewe au X, matatizo pia yatakuwa makubwa vile vile, japokuwa pia hiyo ni sayari yako inayokuhusu zaidi. Utafiti huu tunaofanya kupitia nyota 12 na sayari 4 ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka na malaika wake katika kutaka wanadamu au viumbe tuweze kujua toba zake na kujua kwamba Mungu yupo katika kupata furaha na kupata changamoto. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya ALIKK TV. Naendelea kunifollow kwenye Instagram kama AliKK2021. Nicheki pia kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii, na endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 42.